Kibwidu, umekiona chombo kile?
Bro, hii sura hapa mtaani ni ngeni kabisa.
Sasa Kibwidu, tukubaliane kitu kimoja, yule ni wangu, maana yake uniachie nafasi ili mimi nijipenyeze pale, usije ukaenda tena afu tukagongana tukakuta kwamba tupo wawili, labda mpaka nishindwe mimi ndio nitakwambia.
We mwenzangu, naona itakuwa rahisi, kila mmoja atupe karata yake, atakayekubaliwa sawa.
Hizo ni tamaa rafiki yangu, mbona Esther nilikuachia ukaruka naye ukatoka naye, wala mimi sikumgusa kabisa.
Huwezi kumfananisha Esther na huyu. We Esther ulimjua baada ya mimi kutoka naye.
Da, ndugu yangu Kibwidu, we ni pasua kichwa sana, yaani una tamaa sana ndugu yangu, kwa nini usiniachie mimi? Kwani wewe pale utafaidi nini?
Nitafaidi nini? Unachotaka wewe kukifaidi.
Tatizo lako wewe Kibwidu, wivu, alafu tamaa mbaya. Aya, twende kila mmoja apambane, tuone nani atampata. Mpaka muda huu yule mtoto bado hajapita hapa, sijui inakuwaje. Ila hapa ningefanya mpango nipajue maskani kwao, ili zoezi lingekuwa ni rahisi sana.
Huyu mwamba kumbe naye amekuja kisirisiri kumcheki mtoto hapa, ngoja nikamharibie. Muda huu vipi hapa unacheki nini?
Unaniuliza mimi natafuta nini hapa? Je, na wewe unatafuta nini maeneo haya? Wewe pambana na hali yako na mimi nipambane na hali yangu, kila mmoja afanye ishu zake.
Dada samahani, unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Oh, Ana, jina lako zuri. Kila siku nakuona unapita hapa unaenda sokoni.
Hata mie pia huwa nakuona ukiwa umekaa pale na yule rafiki yako sijui anaitwa nani.
Ana, mimi kwanza naitwa Kibwidu. Na yule jamaa ni msumari mmoja hivi, jina lake nimemsahau.
Basi mi huwa namuita tu Madevu. Kwani leo hii yeye yuko wapi?
Achana na yule bwana. Sasa Ana, sikia, mimi nakupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu.
Mbona hata sijakuzoea tena, ndo kwanza leo tunaonana. We subiri tu, nitakupa jibu lako siku nyingine.
Mpenzi, njoo basi ukae hapa tufanye yetu.
Kibwidu, sikia nikwambie, kuna kitu mimi leo nataka kukwambia. Mimi sipo salama ujue.
Kwa hiyo unahisi ukinidanganya ndio utafanikiwa?
Kibwidu, ni vema tu ukanisikiliza.
Hapana, we nipe hivyo hivyo, utaniambia mwishoni.
Jairos, tumekaa hapa muda mrefu, tumepiga stori, tumebadilishana mawazo, lakini bado hujaniambia shida yako wewe ni ipi?
Ana, mimi sina cha ziada zaidi ya upendo. Nakupenda sana, ndio maana nimekuleta hapa. Nataka nikuonyeshe upendo wangu kwako kwa vitendo.
Hivi wewe pamoja na rafiki yako Kibwidu mmetumana wote mje mnijaribu? Mbona wote mnanitongoza?
Ina maana Kibwidu ameshakutongoza na umeshamkubalia. Ina maana kwamba wewe na Kibwidu tayari ni wapenzi.
Ndiyo maana yake hiyo.
Basi haina shida yoyote ile, mimi nimekubali, nitakuita shemeji.
Wala hata siamini. Ila inaonekana wewe Jairos ni mstaarabu sana eh?
Hapana, namjua vizuri sana rafiki yangu, huwa hakubali kushindwa. Basi mimi nisipofanya hivyo ni vurugu.
Basi kwa kuwa wewe ni mstaarabu, mimi naomba nikupe siri. Ila hii ibaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe. Jairos, mimi natumia ARV na huu ni mwaka wa 7 tangu nianze kutumia. Nimejaribu kumwambia rafiki yako lakini alikuwa ni mbishi sana. Tena akafanya kunibaka. Hapa nimekuja na vyeti vyangu kabisa ili wewe mwenyewe uone na uweze kuamini kama mimi ni mwathirika.
Vipi jamaa yangu, mbona mapema hivyo? Sio kawaida ujue.
Kibwidu, unajua ni mbaya hiyo aisee, kumbe mwenzangu umenizunguka, umeenda kwa Ana na umeshatoka naye kabisa.
Nilikwambia mimi lazima tu nitakupiga gepo.
Pole yako, umejipiga gepu mwenyewe.
Nimejipiga gepu mwenyewe?
Yule demu ana ukimwi, amenionyesha kabisa hadi vyeti vyake vya majibu na ameniambia huu ni mwaka wake wa 7 tokea aanze kutumia hizo dawa.
Toba, kumbe nimekufa aise.